Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo la Tufunue Kitabu na Ismail Jussa, tunafurahi kwamba kwa mara nyingine umepata fursa ya kuungana nasi katika gumzo letu hili, na karibu. Naitwa Muhamed Ghassani, uwe nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Naam, na leo Ismail tumeamua kumfunua, tunamwita kwa kifupi chake Kuku, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, kitabu chake hichi Dr. Harith Ghassani ambacho kinazungumzia mengi kuhusu mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Karibu sana Ismail Jussa, tumfunue Kuku leo hii, tuchote maarifa yaliyomo ndani yake.
Shukran Mohamed, nimefurahi tumepata fursa kwa mara nyingine tena.
Alhamdulillah. Naam. Leo tumesema kwamba tunamfunua Kuku tunavyomwita kwa ufupi wake, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, kitabu hiki ambacho amekiandika Dr. Harith Ghassani ambacho kinazungumzia kwa upana suala la au suala tete kwetu sisi Zanzibar, mapinduzi ya Januari 964, na tunashukuru kwamba umekubali kwamba hiki ndio kitabu cha leo ukizungumzia. Kwa hivyo kama kawaida yetu, kama ada ambayo tunaitumia kila siku tukianza kufunua kitabu Ismail, huwa tunaanza na jina la kitabu na wakati mwingine kidogo kuzungumzia pia kuhusu mwandishi. Kwa hivyo tafadhali tuanze kutufunulia Kuku.
Asante Mohamed, kama walivyosema, kitabu ambacho tunakifungua au tunakichambua leo ni kitabu cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, Zanzibar na Mapinduzi ya Afrabia, kilichoandikwa na Dr. Harith Ghassani, kitabu ambacho kimechapishwa mwaka 2010 na kwa hakika kimebadilisha mitazamo ya wengi katika swala zima la historia ya mapinduzi ya Zanzibar, maandalizi yake na matokeo yake. Na mwandishi wa kitabu hichi Dr. Harith Ghassani ni mtafiti maarufu ambaye amefanya kazi ya utafiti wa kitabu hichi kwa muda mrefu sana. Nadhani mimi kwa kukumbuka kwangu ni zaidi ya miaka 10 alitumia kufanya utafiti, kwa sababu nakumbuka niliwahi kuonana naye miaka ya mwanzoni wakati anaanza utafiti wa kitabu hichi, na imemchukua miaka mingi sana. Lakini pia huyu ni mtu ambaye alikuwa mhadhir akisomesha katika chuo kikuu cha Sultan Qaboos kilichopo Muscat, Oman, na ye mwenyewe ni mhitimu katika chuo cha Harvard University Marekani. Kwa hivyo ni msomi na mtafiti ambaye amebobea. Na tukizungumzia jina la kitabu hichi, kitabu cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, jina lake lenyewe linakueleza kwamba nini inaashiriwa ndani ya kitabu hichi. Kwa hakika jina la kitabu hichi limetokana na nukuu ambayo imo ndani ya kitabu chenyewe iliyotokana na mazungumzo yaliyoelezwa kwamba ilikuwa baina ya inspekta wa polisi katika Zanzibar alikuwa akiitwa Behlani, alipokuwa akizungumza na mmoja katika maafisa wa kikoloni wa Kiingereza walipokuwa wanakaribia kuondoka Zanzibar inaelekea katika uhuru. Kwa hivyo Inspekta Behlani akamwambia kwa heri ukoloni, kwa Kiingereza akamwambia goodbye colonialism, na yule afisa wa Kiingereza akamjibu goodbye freedom, yani kwa heri uhuru. Kwa hivyo kilichokuwa kinaashiria kwamba huo uhuru ambao mnautafuta basi pengine nao haudumu. Kwa hivyo kama mnavyotuaga kwa heri ukoloni, hivyo hivyo tunawaaga kwa heri uhuru. Na bila shaka kitabu kinajaribu kuonesha masuala hayo mawili, na moja katika masuala ambayo kinajaribu kuyajibu ni nini ilikuwa nafasi ya Uingereza katika swala zima la mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia kimetoa kichwa kidogo cha maneno kinachosema Zanzibar na mapinduzi ya Afrabia. Hii dhana ya Afrabia utaona imechanganya dhana ya Afrika na Arabia, na aliyekuja na dhana hii au concept hii Alikuwa ni almarhum Profesa Ali Mazrui, na alichokuwa anajaribu kuonesha ni hoja yake kwamba ukichukulia Afrika na Arabia zilivyo, historia yake, jiografia yake, haya ni maeneo mawili ambayo yangeweza kuwa ni eneo moja. Kwa hivyo anachojaribu kuonesha kwamba watu wa nchi hizi kutokana na historia na utangamano wao ni watu wa moja kimila, kiutamaduni, na wana mengi ambayo wanaamiliana na kulingana kwa pamoja. Kwa hivyo ameita mwandishi, ukisoma kitabu Zanzibar na Mapinduzi ya Afrabia, kwa sababu anaonyesha kwamba tofauti labda na ilivyozoeleka kuaminika kwamba mapinduzi haya yalifanywa na Waafrika tu, kwa maana watu kutoka bara la Afrika, lakini mwandishi pia anatuonesha kuhusika kwa nchi, kwa mfano Algeria na Misri, ambazo zilikuwa ni nchi za bara la Afrika, lakini ziko katika ile Afrika Kaskazini ambayo inahusishwa na Uarabu. Kwa hivyo ameita hivyo kwamba Zanzibar Mapinduzi ya Afrabia, kama ni kichwa kidogo cha maneno kikiashiria kuhusika kwa jamii zote mbili, na pengine ukitafsiri kwa upana wake inaashiria kwamba waliopinduliwa na Waafrabia kwamba ni mchanganyiko wa Afrika na Waarabia, kama ambavyo waliopindua pia kuna mkono wa Afrika na Waarabia. Kwa hivyo hayo nadhani kwa kifupi ndio msingi wa kichwa cha maneno, na ukiniuliza mimi, ukisoma aliyo ndani, basi jina kuu la Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, na hili jina dogo la Zanzibar Mapinduzi ya Afrabia yana akisi kwa kiasi kikubwa maudhui ya kitabu chenyewe.
Naam, asante sana Ismail, shukran kwa kutufafanulia kuhusu jina na kidogo na mwandishi wa kitabu hiki. Sasa tena tuje katika kawaida yetu ya pili. Kawaida ya pili ni kuangalia mukhtasari wa yaliyomo. Najua pia kwamba ni kitabu kikubwa sana, kwa hivyo bila shaka yaliyomo pia ni mengi, si machache, lakini nakuomba utupitishe kwa mukhtasari kwanza, kuperuzi yale yaliyomo ndani yake kabla hatujaingia ndani kuangalia kimoja baada ya chingine, kadri ambavyo tutakuwa tumeweza kuangalia, pengine si kufuata mjengeko wa sura zilivyo ama mada zilivyopangwa, lakini kuangalia maudhui ambazo zimo ndani yake. Tafadhali tuangalie mukhtasari kwanza, Ismail.
Vyema, kama ulivyosema, kitabu hichi ni kitabu kikubwa sana, kina kurasa zaidi ya 500 kwa hakika. Zile ambazo zimetiwa nambari ni 900 na 496, lakini ukijumuisha na kurasa za mwanzo ambazo zina nambari za Kirumi unapitiliza kurasa 500. Kwa hivyo ni kitabu kikubwa sana, na maudhui yake zaidi kimejikita katika kujaribu kuibua mtazamo mpya wa nani waliohusika kuandaa mapinduzi na nani walihusika kutekeleza mapinduzi, lakini pia zipi zilikuwa siasa za Zanzibar na Afrika Mashariki na pengine dunia kwa jumla, kwa sababu pia inahusisha vita baridi, zilivyokuwa katika kipindi cha kupigania uhuru wa nchi zetu hizi na hasa Zanzibar, kipindi kile cha kuelekea uhuru, kipindi cha mapinduzi yenyewe na baada ya mapinduzi. Kwa hivyo na hayo pia yamegusiwa. Lakini kitabu kina mwakisiko wa aina yake kwa sababu kimeibua au kimekuja na kitu kipya, kwa sababu mwandishi utaona kwamba yeye mwenyewe amekwepa sana kuzungumzia nini msimamo wake au nini mtazamo wake baada ya kufanya uchambuzi wale ambao aliyakusanya, na mwenyewe akisema kwamba hajataka hajatuhumiwe kwamba amebeba mrengo fulani. Kwa hivyo yeye amewakilisha yale ambayo aliyakusanya na kuachia wasomaji wenyewe waamue. Na kikubwa ambacho nakikuta ndani yake ni simulizi za wazee ambao wengine hawajawahi hata kujulikana, hawajawahi kutajwa kuhusika na katika kupika au kutekeleza mapinduzi. Na kwa hakika namna kilivyoandikwa kitabu hichi, Mohamed, ni uandishi wa aina yake, kwa sababu anakuanzia kwa mfano na simulizi za mzee mmoja ambaye unaona wewe unachukua kwamba huu ndo mwelekeo, halafu unapoingia katika sura nyingine ya kitabu unakutana na mzee mwingine anakupeleka hatua nyingine, unaona anakubaliana kiasi fulani na yale ya msimulizi wa mwanzo, lakini alafu katikati wanaachana njia. Unakuja na msimulizi wa tatu na vile vile unaona amechukua baadhi ya msimulizi wa kwanza na wa pili, halafu wanaachana njia, na unakwenda hivyo hivyo kadiri unavyokuta wasimamizi. Sasa ukiyachukua kwa ujumla wake, ndio anakuja kukufanya wewe msomaji sasa ukusanye na ujiamulie mwenyewe ipi unadhani ni hadithi au simulizi sahihi au nadharia sahihi Ya nani walioyapika na kuyatekeleza mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia kitabu kinagusia vile vile mtiririko wa matukio baada ya mapinduzi, ikionyesha kwamba dhana ya mapinduzi haijasita, kwa sababu inaonekana kiasi gani wanasiasa na serikali mbalimbali zilizofuata Zanzibar baada ya mapinduzi, katika huo huo mfululizo wa serikali za mapinduzi, jinsi wenyewe walivyopinduliwa kwa lugha aliyotumia mwandishi, kwa sababu ya kutaka kwenda kinyume na yale yaliyokuwa malengo ya mapinduzi ambayo mwandishi anayaonyesha kwamba yalikuwa ni kutaka kuidhibiti Zanzibar kwa hofu ambazo zilikuwa zimejengwa dhidi ya Zanzibar. Kwa hivyo kwa mukhtasar Mohamed, hayo ndio ambayo unaweza kusema maudhui ya kitabu, lakini ili tusiache utaratibu wetu, sitoingia leo katika kuchambua kila sura moja moja kwa sababu itachukulia muda. Nimeshaeleza kwa ufupi maelezo yake, lakini ili mtazamaji wetu ambaye hajakisoma kitabu hichi afahamu yaliyomo, nitasoma vichwa vya maneno tu vya zile sura ambazo vimo bila kuchambua. Kwanza kinaanza na kutanabahisha, halafu kinakuja na utangulizi, halafu kunakuja mlango wa kwanza unayosema siri nzito, mlango wa pili unasema mirengo ya kizalendo na mapinduzi, mlango wa tatu ndo unaitwa kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, ambao ndo jina la kitabu, mlango wa nne tupendane wa Afrika, mlango wa tano Sakura sadaka ya Tanganyika, mlango wa sita Victor Mkello na chama cha wafanyakazi, mlango wa saba Ali Muhsin na nduguze, mlango wa nane Musa bin Bek yani Mozambique na Zanzibar, mlango wa tisa John Okello kuibuka na kuzama, mlango wa 10 Macomrade na Mungu wa Waafrika kama alivyoitwa, mlango wa 11 katibu wa midani ya mapinduzi, mlango wa 12 wa Afrika Waarabu na ukombozi wa Afrika, mlango wa 13 Misha Finzelberg na mapinduzi, mlango wa 14 kuanguka kwa ngome ya kusini, mlango wa 15 fikra za kuunda shirikisho, mlango wa 16 wagawe wasahaulishe watawale, mlango wa 17 hayeshi majuto yao, mlango wa 18 kosa la mzee Nyerere, mlango wa 19 kwa heri ukoloni karibu uhuru, ni kinyume na ile ya mwanzo iliyosema kwa heri ukoloni kwa heri uhuru. Mlango wa 20 unaitwa mapinduzi ndani na nje, mlango wa 21 ni nyumba ya Afrabia, na hatimaye inamalizia mapitio kwa jumla, viambatanisho, marejeo yani reference, faharisi ya kumsaidia msomaji anapotaka kurudi kuangalia mambo gani yamezungumzwa, shukrani, halafu kuna mkusanyiko wa picha na mwisho kabisa wasifu wa mwandishi. Hayo kwa mukhtasar ndio ambayo yamo ndani ya kitabu hichi Mohamed.
Naam, bila shaka si machache, mengi sana Ismail, kama ambavyo umeyataja, na najua pia kwamba kwa sababu ya muda wetu hatuwezi kwenda kila kipengele kilivyotajwa, ingawa mengine bila shaka yanatoa mate, yasisimua kwamba wataka uulize hapo hapo hili la maanisha hili limesema nini, lakini labda japo kiduchu tusiingie kwenye mengine hayo ambayo umeyataja, lakini nadhani kwamba katika utangulizi angalau mwandishi ametupa mwongozo, ametupa fikra zake. Manake mwingine umesema kwamba Mote amekuwa amemwacha msomaji aamue kwa kile ambacho amekisikia kutoka kwa wasimuliaji ambayo amewanukuu, lakini pengine japo kidushu Ismail kwenye utangulizi, ili tuweze kufungua mlango wenyewe wa kuingia ndani ya kitabu, alafu baada ya hapo tutakwenda kuangalia mada zilizomo bila kuzingatia sura au kurasa zilizopangika. Lakini kama ni sawa kwako, basi ningeomba Ismail kiduchu tu utupitishe kwenye utangulizi na kile ambacho tunakichota hapo ndani yake, kiduchu tu kama uwezekano upo.
Vizuri sana Mohamed. Utangulizi wa kitabu unataja mambo kadhaa. Kwanza, na sitoyaeleza kwa mtiririko wa mwenyewe alivyoyaweka, nitaanza na lile ambalo tumeshaligusa. Moja katika eneo ambalo limeguswa katika utangulizi ni mfumo wa kitabu ambao nishaueleza pale mwanzo katika maelezo yangu ya utangulizi, kwa hivyo sitarejea. Anatufahamisha na kutanabahisha mwandishi wa kitabu kwamba mtindo wake aliotumia ni wasimulizi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba ameandika maelezo kama alivyoyapokea, na hata utaona lugha iliyotumika, maneno yameandikwa kama vile yanavyotamkwa na wenyewe. Kwa hivyo anamtanabahisha msomaji ajiandae na hilo, na kwamba asitegemee kwamba Mmoja katika simulizi anamaliza yote au kwamba wote wanakubaliana. Anakuwekea msingi kwamba ujue namna ya kukiendea kitabu. Lakini pili, anaelezea ambao ndo labda mwanzoni mwa utangulizi, anaelezea kwamba msingi wa yote haya yanayozungumzwa mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ni mvutano uliokuwepo katika utambulisho wa jamii mbalimbali zilizokuweko Zanzibar, lakini hasa zile competing theories za nationalism baina ya Uafrika na Uzanzibari. Na katika hilo ameonyesha kiasi gani dhana hizi zimefanywa kama vile kwamba zinapingana, wakati ungetegemea kwa hali ya kawaida, pengine kama si mtanziko wa kisiasa na kihistoria Zanzibar, kwamba ungetegemea hazigongani kwa sababu Zanzibar imo ndani ya bara la Afrika hata kama ni visiwa, na kwa hivyo Wazanzibari wangekuwa wa Afrika kama ambavyo wa Seychelles ni wa Afrika, kama ambavyo wa Mauritius ni wa Afrika, kama ambavyo wa Tanganyika ni wa Afrika, kama ambavyo wa Nigeria ni wa Afrika na nchi nyingine zote, kama ambavyo wa Algeria, wa Masri, wa Morocco na wengine wote wakawa ni wa Afrika. Lakini kwa nini zinatumika katika lugha inayoonyesha kwamba kuna labda mpishano kati yake? Kwa hivyo anakuonesha hiyo kiasi gani Uafrika uliotumika hapa katika muktadha wa maelezo na historia ya kisiasa ya Zanzibar kumaanisha kwamba ni watu wa Afrika wenye rangi nyeusi au watu wenye asili fulani. Na katika hilo ametumia mifano mbalimbali, si ya Zanzibar tu, amekuonesha kwa mfano hata mabishano yaliyokuweko Kenya baina ya watu wa mwambao na watu wa hinterland au upcountry ya Kenya, Kenya ya bara kule. Akatoa mfano uliokuwepo katika mabishano ya bunge la Kenya baina ya Sheikh Abdullahi Nasir ambaye alikuwa akiwakilisha jimbo mojawapo la uchaguzi katika mwambao wa Kenya, kwa hivyo ni jamii ya Waswahili kama ilivyo mchanganyiko wa Kizanzibari, na upande mwingine akiweko Tom Mboya ambaye alijiona kwamba ndio Mwafrika halisi, walivyobishana juu ya nani Mwafrika. Kwa hivyo analionyesha hilo Harith Ghassani kwamba na Zanzibar lilikuwepo na limeleta hali hii ya mtibuano uliokuwepo, kama vile kuna competing theories of nationalism baina ya Uafrika uliokuwa ukijengwa juu ya msingi ya watu weusi na Uzanzibari ambao ulikuwa unaaminika kwamba umejengwa kama tulivyozungumza katika vipindi vingine vya nyuma katika mwingiliano wa watu kupitia watu wa asili mbalimbali waliotoka maeneo mbalimbali wakaja wakahamia Zanzibar na wakafanya Zanzibar ndio kwao. Kwa hivyo wakatengeneza hicho kitu kinachoitwa Zanzibar. Na la tatu ambalo nitaligusia ndio la mwisho katika utangulizi katika mengi aliyotaja, amezungumzia kitu alichokiita kwamba nadharia ya kitunguu, na alichokusudia yeye ni kwamba unapoendea mapinduzi ya Zanzibar tusiendee katika mtiririko wa maelezo tuliouzoea kwamba kuchukua labda mtu aliyefanya kitu hichi anajua kila kitu. Ndio maana amekuja na hiyo inaitwa nadharia ya kitunguu, kwamba ile layer ya ndani, ile sehemu ya ndani ya kitunguu huwa imezungukwa na layer ya pili, layer ya tatu, layer ya nne, pengine mpaka mwisho, na kila layer moja basi imekuwa haijui layer ya pili inafanya nini. Kwa hivyo anakuambia unapotaka kuitafuta historia ya mapinduzi, nani lilikuwa jiko la mapinduzi, nani ilikuwa kichwa cha mapinduzi, nani walikuwa mikono ya mapinduzi, unapaswa kuendea ukitambua kwamba waliokuwa ndani pengine wakijua kila kitu, na kadri unavyokwenda katika gamba linalofuata la kitunguu, basi linajua kiasi chake, na hadi unafika mwisho akawa pengine ni watekelezaji tu, hawajui hasa mpishi nani. Kwa hivyo hayo ndo katika baadhi ya mambo ambayo yameagusa katika utangulizi wa kitabu hichi.
Asante sana Ismail. Sasa tuje katika kuangalia masuala yaliyo makubwa yaliyo ndani yake ambayo kwa kadri ilivyo ni kwamba kitabu hiki kinajaribu kusaka majawabu yake, masuala ambayo yanatafuta majawabu yake. Na moja katika haya ambayo bila shaka ni kubwa ninavyoiona mimi ni sababu za kufanyika mapinduzi. Kwa nini mapinduzi yalifanyika? Je, kwa mujibu wa wasimulizi ambao wamenukuliwa na Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru cha Dr. Harith Ghassani, wanasema kwa nini mapinduzi yalifanyika?
Nadhani ili tutende haki kabla ya kwenda kwa wasimulizi wenyewe, tuchukue muktadha wake kwa ujumla wake. Mwandishi Harith Ghassani amejaribu kuonesha sababu mbalimbali Za nini ulikuwa msukumo wa wahusika tofauti katika mapinduzi. Kwa mfano, anajaribu kukuonesha kwamba kulikuwa na labda hilo ndio tuseme ndio jungu kuu, kwa maana ya hao ambao Harith amewaonesha kwamba walikuwa ndio wapishi wa mapinduzi. Utaona kwamba kubwa ilikuwa ni watu ambao walikuwa na asili ya Tanganyika, ambao walikuwa wakiamini kwamba Zanzibar ni ya Waafrika na inapaswa kukombolewa kutoka kwa wale walioonekana kwamba hawakupaswa kuwa wao ndio wenye mamlaka na hatamu za uongozi Zanzibar, Wazanzibari ambao si wa Afrika kwa lugha ya wao. Hawa kwao lilikuwa ni kuonesha kwamba lengo lao ni kukamilisha walichokiona wao ni ukombozi wa Afrika, na kwa wao ukombozi wa Afrika maana yake ni kwamba Zanzibar vile vile inapaswa kuja katika udhibiti wa watu ambao wanaona wao ndio hasa wenye haki na Zanzibar. Na kama nilivyosema, hili zaidi ni kundi lile ambalo lilikuwa lina watu waliokuwa wana asili ya Tanganyika. Na katika hili kwanza, kuna watu ambao unaweza kusema kwamba labda ni wanasiasa wa ngazi za juu, na miongoni mwa waliotaja unawaona ni kwa mfano Julius Kambarage Nyerere mwenyewe, Oscar Kambona, lakini pia unakutana na watu kwa mfano aliyekuwa mkubwa wa chama cha wafanyakazi cha Tanganyika, Tanganyika Federation of Labor, akiitwa Victor Mkelo na wengine kama hao. Halafu pia una jumla ya wazee ambao ndio hao waliotajwa, na katika kitabu hichi nadhani kwa faida ya wasomaji tukiwataja ambao wamenukuliwa na simulizi zao zimo, ni watu kama Mzee Isa Kibwana, Mzee Muhammad Omar maarufu akiitwa Mkwawa au Tindo, ambayo jina la Tindo anasemekana alipewa na Mzee Karume, likimaanisha kwamba kama ilivyo kazi ya Tindo ni uwezo wa kuvunja mawe, kwa hivyo kuweza kuvunja mambo magumu. Lakini vile vile kuna huyo Mzee Victor Mkelo, kuna Mzee Maulidi Sheni, kuna bwana mmoja ambaye imesemwa kwamba hakutaka atajwe jina lake kwa ukamilifu, kwa hivyo limetumika jina la Mzee Selemani ndani ya kitabu. Halafu una mtu kwa mfano Mzee Ramadhani, una mtu kwa mfano Mzee Abudu Masai waliokuwa wakikaa Mwembe Tanga na Vikokotoni pale wanamfahamu sana. Una Mzee Ahmed Ali Gulam Hussein au maarufu akiitwa Mzee Shebe, una Mzee Faraji, una Mzee Ayubu. Halafu una vile vile watu ambao walikuwa ni katika jamii ya wananchi wenye asili ya Msumbiji ambao mpaka leo wako hasa katika maeneo ya Dunga kule, wakinasibika na lilokuwa kundi la wapigania ukombozi wa Msumbiji wenyewe. Hawa kwa mfano wawili ambao simulizi zao nazipata humu ni Mzee Jonas Joseph Mchingama pamoja na Mzee Joseph Balo, pia wanatoa simulizi zao. Halafu vile vile unakutana na kwa mfano watu kama Mzee Badawi Kulaten ambaye alikuwa ni katika makomrade wa chama cha Umma Party. Kwa hivyo hawa ni miongoni mwa ambao wamezungumzwa, lakini kuna kundi kubwa utaona ndani yake la watu ambao wanasimulia nadharia hiyo ya kwamba wamefanya mapinduzi ili kuwakomboa Waafrika. Lakini ukiotoa hilo, vile vile Harith anakuonesha kwamba kulikuwa pia na mkono wa Waingereza, na kwa kunukuu taarifa mbalimbali kutoka ripoti za upelelezi au kijasusi za Kiingereza ambazo sasa zinapatikana, Harith amezinukuu sana katika kitabu hichi akionyesha jinsi Uingereza ilivyokuwa haikuwa ina utulivu wa nafsi wa kutaka kuona chama cha Zanzibar Nationalist Party kinashika madaraka ya Zanzibar huru, kwa sababu ya kukiona kwamba kimejiegemeza mno na kwa mfano aliyekuwa rais wa Misri Gamal Abdel Nasser na msimamo wake uliokuwa unajulikana wakati ule wa kupinga ubeberu kama ilivyokuwa ikisemwa. Kwa hivyo Waingereza wakimuona kwamba huyu na chama chake si watu wa kuaminishwa kuwa na utawala baada ya Zanzibar kuwa huru. Halafu vile vile kuna mambo unaweza kuona ni madogo yakiwa yametajwa, kwa mfano ni vile vile Waisrael au Wayahudi ambao inaonekana walikuwa na hasira zao na chuki dhidi ya chama cha Zanzibar Nationalist Party kwa sababu ya msimamo waliokuwa wameuchukua dhidi ya Israel na kusapota harakati za Palestine katika miaka ya mwanzo. Kwa hivyo inasemekana hawa vile vile walikuwa na mkono wao wa kutaka kufanikisha mapinduzi kwa sababu walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba Zanzibar huru haiwi mikononi mwa chama ambacho kilikuwa dhidi ya Israel. Upande mwingine vile vile unakuonyesha vile vile kwa mfano nafasi ya makomrade wa Umma Party ambao baada ya kutofautiana na chama chao walichokuwepo mwanzo, chama cha Zanzibar Nationalist Party au Hizbu, na wao vile vile wakaona njia pekee ya kutekeleza waliokuwa wanaliamini ni sawa kwa Zanzibar ilikuwa ni kwa kuondoa madarakani chama cha ZNP na ZPP. Kwa hivyo nao wafanye mapinduzi. Kwa hivyo unakuta Mohamed kwamba sababu za mapinduzi zimeelezwa katika njia tofauti kulingana na yupi alikuwa na maslahi yepi katika kutaka kufanikisha lengo la kuipindua serikali ya Zanzibar huru ili kuleta watawala wengine. Kama hawa watawala wengine walikusudiwa kuwa hawa ambao walikuja kuwa baada ya mapinduzi ni swala jingine, lakini ni ukweli kwamba ulikuwa na mkono wa Tanganyika, ulikuwa na mkono wa Afrika ambao walikuwa wamejinasibisha chama cha Afro Shirazi Zanzibar ambao wakiungwa mkono na hao wanasiasa na wanaharakati kutoka Tanganyika. Ulikuwa na Waingereza walikuwa na sababu zao za kutaka pengine mapinduzi yafanikiwe ili kuwakomoa na kuwaondoa madarakani Zanzibar Nationalist Party. Ulikuwa na mkono wa Wayahudi, ulikuwa na mkono wa Comrade na wengine wengine ambao wametajwa katika kurasa za kitabu hichi.
Nashukuru kwamba umeutajia haya makundi ambayo yanahusika kwa njia moja ama nyingine na mapinduzi, Waingereza, makomrade wa Tanganyika na pengine watu wa Afro Shirazi wenyewe ndani ya nchi. Lakini kwa sababu ya wakati, najua haya mengine pengine tutaweza kuyapata katika vitabu vingine ambavyo tutavijadili huko mbeleni, huko tunataka kukusudia. Ila watu kama Waingereza nadhani kwamba hatuwezi kuwapata katika vitabu ambavyo vitakuja huko tujako. Kwa hivyo nilikuwa ninaomba japo kwa muhtasari utupe namna gani ambavyo Kwa Heri Ukoloni, Kwaheri Uhuru inazungumzia ushiriki wa Mwingereza, ushiriki wa aliyekuwa mtawala wa Zanzibar halisi Mwingereza katika mapinduzi haya ya 964.
Katika jambo moja ambalo kitabu hichi kimefanya vizuri ni kudondoa kama nilivyosema katika nyaraka zile za siri za Uingereza ambazo mwandishi kupitia utafiti wake amezibua na kunukuu. Sasa labda moja niliseme kabisa Mohamed kwamba karibuni kabisa kuna maandishi mengine ya watafiti wengine ambayo yametoka yamepata taarifa za ziada. Nilipokuwa nakisoma nilikuwa nasema natamani kwamba pengine mwandishi wa kitabu hichi Dr. Harith Ghassany angezipata wakati ule, zingeshibisha zaidi sehemu hii. Lakini hata kama tutaziweka mbali hizo nyaraka mpya ambazo zimeibuka karibuni zinazotumiwa na watafiti na waandishi wapya, ukweli mmoja haukwepeki kwamba Dr. Harith Ghassany pia ameliweka katika muktadha wake suala la mkono wa Uingereza katika hili. Kwanza, katika eneo mojawapo anakuonesha kiasi gani katika nyaraka za siri, kinyume na walivyokuwa wakiamini viongozi wa vyama vya ZNP na ZPP, labda kwamba baadhi ya Waingereza maafisa wa kikoloni walikuwa upande wao. Dr. Harith anakuonesha kwamba balozi mkazi wa Uingereza Sir George Moring, ambaye Sheikh Ali Muhsin labda alikuwa akimuona kwamba alikuwa na hisia fulani za kuona Zanzibar inakwenda vizuri, anakuonesha kiasi gani mawasiliano yake na makao makuu ya serikali ya Uingereza yakionyesha hali halisi ilivyo. Na kwa mfano swala zima la kuonesha kwamba kulikuwa ndani ya Zanzibar na ndani ya ZNP watu ambao Waingereza ilikuwa inawaona kwamba hawana maslahi nao, na katika eneo moja imetajwa kwamba Uingereza inasema kwamba haina maslaha ya moja kwa moja baada ya Zanzibar kuwa huru, isipokuwa maslahi yake makubwa katika policy, sera yake ni kuhakikisha kwamba Zanzibar haiangukii mikononi mwa dola ambazo zina uhasama na Uingereza. Sasa kwa hali ya kawaida ungeweza kusema kwamba zaidi waliokuwa wakikusudia ni Misri ya Gamal Abdel Nasser, kwa sababu Gamal Abdel Nasser hasa baada ya kutaifisha mfereji wa Suez, kwa maana ya Suez Canal, aligeuka kuwa adui mkubwa wa Uingereza. Kwa hivyo pengine mahusiano ya ZNP na Gamal Abdel Nasser na Misri yake yaliwafanya Waingereza waone kwamba hawa si watu wa kuachiwa kuiongoza Zanzibar huru. Lakini eneo jingine la kuonesha pia mgawanyiko uliokuweko kwa maafisa. Kwa hivyo, kwa mfano maafisa wa Kiingereza, kwa mfano huyu ambaye alikuwa na dhamana ya masuala ya usalama katika ofisi ya balozi mkazi wa Kiingereza na baada ya uhuru ndani ya ofisi ya waziri mkuu akiitwa Forsyth Thompson, ambaye kiasi gani alikuwa anaonesha kwamba Yeye siku zote alikuwa anaandika kwamba Zanzibar haipaswi kuachiwa kuwa taifa huru, na njia pekee ya kuachiwa kujiendesha, kwa sababu haina uwezo wa kujiendesha kama dola huru, ni kuunganishwa na Tanganyika. Kwa hivyo inakuonesha mwelekeo wake tangu mapema, lakini anakuonesha vile vile ndani ya jeshi la polisi ambalo kulikuwa kuna bado maafisa kadhaa wa Kiingereza, watu kwa mfano waliokuwa na in charge wa special branch kwa maana sehemu ya upelelezi, lakini pia police mobile force Mtoni na Ziwani. Hapo unakuta watu kama kina Inspector Durham, kama kina bwana akiitwa Spate huyu, kiasi gani walifanya na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba hakutokei resistance, yani kuweza kupambana na walitaka kupindua serikali. Kwa hivyo, kwa mfano askari wakanyang'anywa bunduki zao zikatolewa risasi katika usiku wa kuamkia Mapinduzi. Lakini wakati huo huo vile vile anakuonesha kiasi gani hata nafasi kwa mfano ya alokuwa balozi wa Uingereza, ambao ungetegemea huyu baada ya Zanzibar kuwa huru, hapa kazi yake ni kuwakilisha nchi yake tu, lakini akajiingiza katikati katika swala hili. Kwa hivyo hayo anakuonesha, lakini upande mwingine pia anakuonesha watu kwa mfano aliokuwa kamishna wa polisi Zanzibar Sullivan, pamoja na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi au chief secretary kwa zama zile Marvin Smithyman, ambao kiasi gani wao walikuwa wakijaribu kusaidia kuona kwamba Zanzibar inadhibitiwa, na hata wakati wa mapinduzi kwamba labda kunafanyika kila jaribio la kuzima, wakati ule ulikuwa ukiitwa uasi, ambao ndio baadaye ukaja ukafanikiwa akaitwa mapinduzi. Kwa hivyo hilo amelionyesha. Na la mwisho katika hili niseme ambalo Dr. Harith ameliibua wazi wazi ni swala zima la jinsi gani serikali ya ZNP ZPP kupitia waziri mkuu wake Sheikh Mohamed Shamte Hamad, bila shaka na viongozi kama Sheikh Ali Muhsin, walivyokuwa wakijaribu kuinasihi Uingereza ikubali kuwa na mkataba wa ulinzi kati ya Zanzibar huru na Uingereza, ili hata ikitokezea hali yoyote ya machafuko Zanzibar iweze kuhamiwa, na Uingereza ikawa imelichelewesha kwa sababu ilikuwa hailitaki lile, na mpaka inakaribia uhuru likawa imewajibu kwamba Uingereza haioni haja hiyo, na kwamba ikitokezea haja basi bado Zanzibar inaweza kuomba msaada kama ambavyo iliomba wakati wa ghasia za Juni. Sasa hilo naliona ajabu kwa sababu katika nchi nyingine, kwa mfano Kenya, Uingereza hiyo hiyo ilikubali kufanya mkataba, na nchi nyingine kama Tanganyika ambayo haikuwa hata na mkataba, lakini alipotokea maasi ya kijeshi dhidi ya Nyerere, Waingereza wakaja wakamwokoa Nyerere, lakini kwa Zanzibar ombi la Zanzibar lilikataliwa la kuwa na mkataba wa ulinzi. Kwa hivyo anakuonesha kwamba Uingereza kama vile ilikuwa inatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba ukitokea uasi na jaribio la kutaka kuiangusha serikali, basi mazingira yawepo ya kuhakikisha kwamba jaribio hilo linafanikiwa. Na hilo ndio ambavyo Dr. Harith Ghassany analiibua wazi wazi katika kurasa za kitabu hichi cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, katika nafasi ya Uingereza.
Naam, shukran kabisa Ismail kwa najua kwamba hili pia litaweka vinywa wazi watazamaji wetu wengi kuhusu kujua hapa kwamba kitabu hiki ingawa kimeandikwa, kimechapishwa tangu mwaka karibu miaka 10 iliyopita nyuma, wengine hawajakisoma, kilishaweka wazi miaka 10 nyuma kwamba Waingereza waliokuwa watawala walishiriki kwa kiasi chao katika kuyafanikisha mapinduzi ya 64. Tuje sasa katika nafasi ya wengine, kama nilivyosema kwamba ninajua kwamba huko mbele tutakuja na vitabu ambavyo vimeandikwa na baadhi ya waandishi wa Kizanzibari wa mirengo mingine tofauti wakizungumzia ushiriki wa makundi mengine, lakini kuna makundi ambayo hatuwezi kuyapata katika vitabu hivi ambavyo vimeandikwa na wao, ila humu tumewapata kama kwa mfano huo Uingereza. Lakini pia umezungumza hapo mwanzo katika utangulizi kwamba ametaja kuhusu ushiriki wa mataifa mengine ya Kiafrika mbali ya waliokuwa ndani ya Zanzibar, lakini mataifa mengine ya Kiafrika kuchangia au kufanya mapinduzi haya yatokee yakafanyika. Naomba pia utueleze namna gani ambavyo wameelezea mataifa hayo na ni yepi?
Mataifa ambayo yametajwa katika kurasa za Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru na vielelezo vya ushahidi kutoka nyaraka mbalimbali na simulizi mbalimbali ni pamoja, kwanza taifa moja kubwa ambalo wazi wazi linajitokeza ni Tanganyika. Ni wazi wazi kwamba inaonekana kwamba mchezeshaji mkubwa wa hili alikuwa ni Oscar Kambona ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Tanganyika. Inatajwa kwamba hili lilifanyika kupitia mahusiano yake aliyokuwa nayo na Abdallah Kasim Hanga ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wa ngazi za juu katika chama cha Afro Shirazi Party, lakini vile vile baadaye kama tunavyojua, baada ya mapinduzi alikuja akawa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Lakini Vile vile anakuonesha Dr. Harith Ghassany, japokuwa pengine anakuachia wewe msemaji uunganishe vidoto na kupata picha kamili, kwamba nyuma ya Oscar Kambona huwezi kumkwepa Julius Kambarage Nyerere na kuhusika kwake, lakini yeye ni kama vile alikuwa akijificha, kama tunavyojua sote Julius Nyerere alivyokuwa katika kuchezesha siasa na uso mbele akamtanguliza Oscar Kambona. Lakini vile vile unakuta watu wengine, kwa mfano aliyekuwa IGP Hamza Aziz anatajwa, metaja hapo mwanzo, wanatajwa kwa mfano Victor Mkelo ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi wa Tanganyika, Tanganyika Federation of Labor, ambaye kupitia yeye na kina yule mzee Mohamed Mkwawa au maarufu Tindo aliyosema alikuwa mwenyeji wa Tanga, wao ndio waliopanga kuandaa watu waliokuwa wakifanya kazi katika mashamba ya mkonge ya Sakura Tanga, wakapewa mafunzo ya kutumia silaha na wakavushwa kuletwa Zanzibar kupitia pwani ya Kipumbwi kuteremkia bandari ya Donge Mwanda hapa na kuja kutoa msukumo na msaada wa kufanikisha mapinduzi yale. Lakini vile vile kunatajwa kwa mfano kwamba kulikuwa vile vile, japokuwa haitokezi waziwazi, inawezekana hata pengine kulikuwa kuna msaada wa kifedha wa kufanikisha malengo yale. Kwa hivyo hayo yanatajwa taifa moja. Taifa jingine ambalo linatajwa ni Ghana, na Ghana inatajwa pamoja na Ethiopia chini ya Mfalme Haile Selassie, kwamba katika eneo moja katika wasimulizi anamnukuu mmoja katika watoto wa Julius Kambarage Nyerere aliyesema na kuthibitisha kwamba Ghana chini ya Kwame Nkrumah na Ethiopia chini ya Mfalme Haile Selassie zilitoa fedha za kugharimia ufanyikaji wa mapinduzi. Taifa jingine ambalo linatajwa ni Algeria ambalo ni katika Afrika Kaskazini. Algeria inatajwa kwamba ndio iliyoleta silaha kupitia meli yake ya Ibn Khaldun, silaha ambazo ziliambiwa kwamba lengo lake ni kupelekwa kusaidia ukombozi wa kusini mwa Afrika kupitia kamati ya ukombozi ya Afrika ambayo ilikuwa na makao makuu ya Dar es Salaam, makao makuu yake Dar es Salaam. Kamati ya ukombozi ya Afrika ilikuwa ni kamati ya ukombozi ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika, OAU. Na tunakumbuka sote katika katibu wake alikuwa Hashim Mbita. Sasa wanasema kwa kubabaisha kwamba silaha zile zimekuja kusaidia ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, baadhi ya silaha zile zilikuwa zimetengwa maalum kuletwa Zanzibar kwa ajili ya kufanikisha mapinduzi. Kwa hivyo ni nchi nyingine ya Kiafrika ambayo inatajwa katika kitabu hichi. Lakini alafu pia unapata, japokuwa si kwa moja kwa moja, pia kuhusika kwa Misri ambayo hii ni moja katika jambo lenye kuhuzunisha kwa upande wa waliopinduliwa, kwamba Misri ambao walijinasibisha mno nayo na wakiamini kwamba alikuwa ni mshirika wao, alikuja kutumika kubadilisha mtazamo wa nchi nyingi za Kiafrika zilizokuwa na asili ya Kiarabu, kwa mfano za Afrika Kaskazini, lakini hata nchi nyingine za Kiafrika. Na kama tunavyokuja kujua baadaye kwamba Gamal Abdel Nasser akawa ni miongoni mwa viongozi wa mwanzo wa nchi za nje waliokuja kuitembelea Zanzibar baada ya mapinduzi. Kwa hivyo naye kuna mkono wake hasa katika kusaidia kuzima lugha au simulizi zilizokuwa zikielezwa dhidi ya mapinduzi, kwa kuonesha kwamba mapinduzi yalikuwa yamefanyika ili kuwakomboa walio wengi na kwamba Waarabu wa Zanzibar walikuwa wakiendesha siasa za kibaguzi. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo zimetajwa kuhusika katika mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hivyo kwa kupitia Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, Ismail, ni haki kusema kwa hivyo, kwa mujibu wa utafiti ambao umefanyika na nyaraka ambazo zimewasilishwa, kwamba Zanzibar kumbe haikupinduliwa na mtu mmoja wala kundi moja. Zanzibar ili kama yote ambayo utafasiri mapinduzi kama ni kitendo cha kishujaa au kitendo cha dhuluma, basi ni kitendo ambacho kilikuwa na mikono mingi ndani yake.
Ni sahihi Mohamed, na kwa hakika moja katika vitu anavyoviibua mwandishi wa kitabu hichi ndani yake katika lugha ya kukufanya uitumie akili yako kuhoji, ameibua kwa mfano kwamba ukisema mapinduzi haya ya Zanzibar yalikuwa ni mapinduzi ya Waafrika dhidi ya Waarabu kama tulivyozoea kuambiwa, anahoji unaiweka wapi Algeria katika mapinduzi yako, unaiweka wapi Misri katika kujihusisha iwe kwa njia moja au nyingine katika mapinduzi, kwa sababu haya yalikuwa ni mataifa ya Afrika lakini yaliokuwa na jamii za Waarabu ndani yake. Na vile vile anasema kama mapinduzi haya yalikuwa dhidi ya ufalme au sultani kama tulivyokuwa tumezoea kuambiwa, unamwelezaje kuhusika kwake mfalme Haile Selassie wa Ethiopia ambaye alikuja akapokelewa kwa vishindo vyote Zanzibar mara baada ya mapinduzi? Kwa hivyo kuna vitu vingi ndani yake, na moja ambalo zuri amelifanya mwandishi wa kitabu hichi ni kwamba kuna baadhi ya watu alikwenda kuwahoji. Kwa mfano aliyekuwa rais wa Algeria wakati msaada huo unatolewa, Ahmed Ben Bella, mwandishi Dr. Harith Ghassani amekwenda kumhoji, na kwa hakika ndani ya kitabu kuna mpaka picha alizopiga naye alizokwenda kumhoji katika mji wa Algiers na kumuuliza kwamba ilikuwaje ukashiriki, na unakuta maelezo ya kusikitisha kwamba Rais Ahmed Ben Bella anasema kwamba wao walichukua maelezo kama aliyopewa kwa wakati ule kwamba walikuwa wanasaidia wazalendo ambao walikuwa wanakandamizwa na utawala uliokuwa unaendesha ubaguzi kama ulivyokuwa makaburu wa Afrika Kusini. Na alipoulizwa kwamba sasa wewe ulikuwa rais na ulikuwa una njia zote za kuweza kujitosheleza kwa kupitia pengine mashirika ya kijasusi ya nchi yako na nchi nyingine, kwa hiyo kujitosheleza, akabaki kuumauma meno tu kwa kusema kwamba bahati mbaya sana hakulikufanyika hilo, na alichukuliwa na mkondo uliokuwa ukielezwa wakati ule wa siasa za uzalendo wa Kiafrika dhidi aliokuwa akionekana labda kwamba alikuwa ni utawala wa wachache. Kwa hivyo kama unavyosema, unakuta mikono yote hiyo, lakini kwa jumla inathibitisha kama unavyosema kwamba mapinduzi ya Zanzibar kamwe hayakuwa pengine ni mapinduzi ya kundi moja au chama cha Afro Shirazi au chama cha Afro Shirazi na Umma Party kama ilivyoweza kuelezwa, lakini kulikuwa kuna mikono mingi ndani yake ambayo ilikuja ikayafanikisha pengine kwa sababu tofauti, na Zanzibar ikafikishwa pale ambapo ilikuja ikafikishwa.
Sijui kama ni jambo la masikitiko au jambo gani. Kazi yetu ni kuchambua, lakini bila shaka wakati mwingine katika kuchambua hatuwezi kuepuka, kwa sababu Zanzibar ni nchi yetu. Kwa hivyo tunapoyazungumzia Zanzibar, yanayoandikwa kuhusu Zanzibar bila shaka yana nafasi yake katika nafsi zetu. Kuna jambo moja ambalo umelitaja huko mwanzoni na nilikuwa nataka kudhani kwa ingawa sio moja kwa moja, nataka kwamba labda tuliangalie kupitia kitabu hiki ikiwa Dr. Harith Ghassani amelizungumzia kwa namna yote kuwa ile ama kupitia maelezo au simulizi aliyokuwemo, uhusiano baina ya mapinduzi na muungano. Tumeshasema kwamba Tanganyika imehusika pakubwa sana baada ya mapinduzi, Zanzibar ikachukuliwa au tuseme ikawa sehemu inayoitwa muungano mpaka hivi leo. Je, palipinduliwa ili paunganwe kwa jicho la kwa heri huru?
Wala si jicho la mwandishi Dr. Harith Ghassani. Kwa hakika umtende haki useme kwamba kupitia kwa simulizi za hao waliosema hawakuficha hilo, kwamba kama alivyosema mwanzo kwamba walikuweko walio wengi na hasa upande wa Tanganyika ambao walikuwa wakiamini kwamba wanatekeleza wajibu wao wa kuirejesha Zanzibar pale ambapo inapostahiki, ambapo ni katika bara la Afrika kupitia nchi ya Tanganyika. Kwa hivyo bila shaka huwezi kutenganisha mapinduzi na muungano. Na hili Mohamed, bahati nzuri mpaka leo tunaambiwa hivyo, wala halifichwi kwamba huwezi kuyatenganisha matukio hayo mawili. Na kwa hakika katika kitabu mwandishi anakuchukua iwe kupitia simulizi za wazee ambao waliwataja pale mwanzo, lakini vile vile anakuonesha kwa mfano kwamba hawa watu wawili ambao wametajwa kwamba walikuwa ni katika vichwa vilivyokuwa vikipanga mapinduzi, Oscar Kambona kutoka Tanganyika na Abdallah Kasim Hanga kutoka Zanzibar, kwamba walikuwa wakizungumza tangu walipokutana masomoni wakiwa wanaishi chumba kimoja wakati fulani nadhani ilikuwa sikumbuki kama baina ya Uingereza ama Urusi, lakini wanataja kwamba walipokuwa wakiishi chumba kimoja kama wanafunzi walizungumzia juu ya kukomboa nchi hizi na kuziunganisha kwa nchi moja. Lakini upande mwingine vile vile anakuonesha kwa mfano mazungumzo yaliyokuwepo kabla ya uhuru wa Zanzibar. Kwa mfano tukio maarufu tumeshawahi kulitaja huko nyuma, lile la mwaka 59 ambapo kulikuwa na mzozano ndani ya ASP kuhusu kushirikiana kwake na ZNP, na mzee Karume akawathibitishia wenzake kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba Afrika itazidiwa nguvu, kwa sababu kulikuwa na waraka ambao walikuja nao Rashid Kawawa, ambao moja katika mambo yake ulisema kwamba ikiwa ASP itashika madaraka Zanzibar na TANU ikiwa imeshika madaraka tayari Tanganyika baada ya uhuru, Basi nchi hizi mbili zitaunganishwa kuwa nchi moja ya Kiafrika. Kwa hivyo hilo huwezi kulitenga, Mohamed, laonekana wazi wazi, na ndio maana mwandishi anakuonesha si tu pale 64 baina ya Januari na April, lakini anakuonesha kwamba mfululizo wa hatua zilizochukuliwa. Kwa mfano, anakuonesha kwamba pamoja na Mzee Karume kukubali kuingia katika muungano, baadaye kama alikuja kutanabahi kwamba madaraka ya Zanzibar makubwa ameyasalimisha, na alipokuwa anataka kuyarejesha katika mikononi mwa serikali ya Zanzibar akakumbana na vizingiti vingi hadi anauawa. Inaonyeshwa ndani ya kitabu kwamba alikuwa hata hazungumzi na Mwalimu, alikuwa anazungumzia kupitia mawaziri wao wa nchi. Ilikuwa Rais Julius Nyerere na Rais Abeid Amani Karume akitaka kuzungumza, Nyerere anapitia kwa Boke Munanka aliyekuwa waziri wake wa nchi, na Mzee Karume anapitia kwa Aboud Jumbe aliyekuwa waziri wake wa nchi. Hawa wawili wanazungumza, ndio alafu salamu zinafikishwa. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyokuwa, lakini anakuchukua pia Rais wa pili wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe mwenyewe kwamba alikuja kulazimishwa kujiuzulu baada ya kuhoji muungano. Anakuonesha Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa waziri kiongozi na wenzake walikuja kufukuzwa katika CCM kwa sababu ya kuhoji muungano. Anakuonesha kadhia aliyokumbana nayo Rais wa tano wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma alipotaka kujitutumua na kujiunga na OIC, jinsi aliporejeshwa mahala pake. Anakuonesha kadhia ya Dr. Amani Abeid Karume alipokuja kusimama wakati wa kuambiwa Zanzibar ni nchi au si nchi, iliposemwa na Mizengo Pinda na masuala mengine ambayo yalikuja baada ya pale. Kwa hivyo anakuonesha hatua kwa hatua kwamba swala hili limefanywa ili hasa kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kudhibitiwa kupitia muungano, na kwa hiyo kwake yeye mapinduzi yalifanywa ili kufanikisha la muungano. Haya ni ya upande mmoja, na kwa ufupi kabisa niseme, na upande mwingine vile vile kuhusika kwa Uingereza. Utakumbuka pale mwanzo nilitaja kwamba Forsyth Thompson ambaye alikuwa ni katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu wa Zanzibar huru, lakini akiwa ni miongoni mwa maafisa wa kikoloni waliobakia kutoka Uingereza, aliandika katika waraka wake baada ya mapinduzi mwezi Februari, mara baada ya kuondoka Zanzibar, wazi wazi kwamba Zanzibar haipaswi kuachiwa kuendelea kujitawala peke yake na kwamba haina uwezo ati wa kujiendesha na kuhudumia serikali kamili na mabalozi zake, na kwa hivyo the best way, yani njia bora kabisa ni kuwa federated with Tanganyika, yani kuunganishwa na Tanganyika. Kwa hivyo unaona, kwa upande wa Uingereza na kwa upande wa Tanganyika lengo lilikuwa ni hilo. Kwa hivyo haya mawili hawezi kuyatenganisha kabisa, Mohamed.
Jambo jingine ambalo nimelisikia likizungumzwa kwa wengine, na nadhani kwa sababu umesema kwamba kuna sura nzima kuhusu Ali Mohsin na nduguze, nilikuwa nataka kujua ikiwa humu pia kwa mujibu wa simulizi ama za wao hao kina Ali Mohsin na nduguze au za wengineo waliotajwa humu, kwa namna yoyote ile wanabebesha dhima ya kuwezekana kufanyika mapinduzi haya kwa makosa ambayo yamefanywa na wenyewe kina ZPP na ZNP. Na kusudia kusema kwamba wako ambao wanahoji kwamba yasingelifanyika au yasingelifanikiwa mapinduzi haya ikiwa kina Sheikh Ali Mohsin na wenzake hawakufanya makosa fulani haya na yale. Je, kwa namna yoyote ile katika Kuku, katika Kwaheri Uhuru, haya yanazungumziwa?
Nadhani Mohamed, tulitazame katika pande mbili ya swala hilo. Upande mmoja katika kitabu hichi kuna simulizi pia kutoka kwa Sheikh Ali Mohsin Barwani ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje na biashara wa Zanzibar huru, hiyo serikali ambayo ilipinduliwa, na amejaribu kuyajibu baadhi ya mambo ambayo yamekuwa akituhumiwa kwao. Mojawapo nishalisema, kumekuwa na hadithi nyingi zikisemwa kwamba wao walikuwa na makosa, hawakutaka mkataba wa ulinzi na Uingereza, lakini kama nilivyosema, huna haja hata kwenda kwao. Nukuu kutoka katika ripoti za Waingereza wenyewe zinaonyesha kwamba Uingereza yenyewe haikuwa tayari kufanya mkataba kama huo. Kwa hivyo Zanzibar iliachwa ikiwa inapata uhuru, lakini haina uwezo wa kuulinda uhuru wake. Na Sheikh Ali Musa ameonyesha jitihada kubwa ambazo walifanya mpaka siku ya mapinduzi yenyewe ya kujaribu kuwataka watu mbalimbali wajitokeze ili kukabiliana na kile walichokiita wao kama ni waasi, lakini watu kutokana na hofu na vile vile kila mmoja kutaka kulinda familia yake wakashindwa kujitokeza. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba jitihada zote zilifanyika, lakini nadhani upande mwingine Lile suala la kwamba bado serikali ya Zanzibar huru chini ya ZNP ZPP ilikuwa inawategemea mno maafisa wa kikoloni wa Kiingereza ambao iliwarithi. Sasa bila shaka walikuwa ni maafisa watumishi wa serikali ya Zanzibar na walipaswa wawe na utiifu kwa serikali ya Zanzibar, lakini bado inaonekana wazi wazi kwamba hawa utiifu wao wala haukuwa kwa Zanzibar, ulikuwa kwa wale wale mabosi wao waliokuwa kwa Uingereza, na ndio maana utashangaa kitendo ambacho ni khiana kubwa dhidi ya nchi huru kwamba hawa miongoni mwao, kwa mfano alikuwa akiitwa Hoka ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ya Zanzibar, alikuwa Mngereza huyo, au huyo Forsyth Thompson. Hawa walikuwa wakimwendea kinyume bosi wao ambaye alikuwa ndio chief secretary, katibu mkuu kiongozi Marvin Smithyman, ambaye huu utiifu wake ulikuwa kwa Zanzibar, lakini wao wakifanya kazi na wakiwajibika kwa balozi wa Uingereza. Sasa hawa hawakuwa tena maafisa wa kikoloni, walikuwa ni maafisa Zanzibar huru. Vipi walikuwa wanaripoti kwa balozi wa Kiingereza na wakipangiwa maelekezo na balozi wa Kiingereza? Kwa hivyo unaona kwamba katika hali kama hiyo ambapo kuna conspiracy ya mataifa tofauti dhidi ya serikali ile, ingekuwa vigumu sana pengine kwa wao kuweza kunusuru mapinduzi yasitokee katika hali kama ile. Kwa hivyo yameelezwa hayo kwa upande mmoja kwamba huwezi kuona kwamba kuna lolote ambalo walilifanya, hata lile ambalo linatajwa kwa mfano la kwamba pengine wangeweza kunusuru kwa kuleta serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ingeshirikisha pia chama cha Afro Shirazi Party. Katika kurasa za kitabu hichi unakuta jambo moja ambalo pengine ni nadra kuelezwa kwamba kuna Myahudi mmoja akiitwa Misha Finzelberg ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na chama cha Afro Shirazi Party, aliyekuwa na biashara yake ya samaki pale eneo la Funguni, Malindi, Unguja, kwamba huyu anasema kwamba alikuwa akijaribu kuwashawishi baadhi ya viongozi wa ASP wa muasi Mzee Abeid Amani Karume na wamsapoti Othman Sharifu ili baadaye Othman Sharifu na hawa watakaotoka waende katika chama cha ZPP ili wapate majority, yani wingi wa viti kuunda serikali yao na kuitoa nje ZNP. Kwa hivyo unaona hata ile la kutaka kuunda serikali moja kitaifa, ASP ilikuwa inapata ushawishi mwingi ndani yake, si wa lengo la kujiunga pamoja serikali moja kitaifa ambayo inaelezwa wazi ASP ilikataa, lakini hata jaribio kama lingefanikiwa lilikuwa ni jaribio la kujiunga na kujiengua na kambi moja na kujiunga na kambi nyingine, alimradi Wazanzibari wasiunganike pamoja chini ya serikali ya umoja wa kitaifa, wakauchukua uhuru wao wakiwa watu wa moja. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, si katika hatua za kisiasa, si katika hatua za kiulinzi, pengine kulikuwa na mambo pengine halikuwepo kabisa jambo ambalo serikali au wakuu wa serikali ya ZNP ZPP wangeweza kufanya kuweza kuzuia mapinduzi yasitokee au yasifanikiwe.
Asante sana Ismail, asante sana kabisa. Tuje katika jambo la mwisho mwisho, nalo ni kawaida yetu kwamba tukishaangalia yote yaliyomo katika kitabu huwa tunaangalia sasa mafunzo ambayo msomaji anaondoka nayo baada ya kusoma kitabu hicho. Je, kwa mtazamo wako baada ya kusoma kitabu hiki na kuchambulia hapa, unaweza kupata mafunzo gani mahususi kabisa ambayo mtu anaweza kuondoka nayo kwamba baada ya kumsoma Kuku nitapata moja, mbili, tatu, haya nitakuwa ndio take away yangu ya kujifunza kutoka katika kurasa hizi zaidi ya 500 za kitabu cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru?
Mimi naomba Mohamed unikubalie kwamba kwa kitabu hichi wala nisitoe maoni yangu, kwa sababu bahati nzuri maoni yangu yana wiana mno na hitimisho la mwandishi mwenyewe wa kitabu hichi, kwamba ni yepi yanapaswa kuwa labda mafunzo kutokana na kadhia hizi na nini kifanyike sasa ili kubadilisha hali hii ambayo imekuwa haisaidii Zanzibar, haisaidii Tanganyika wala haimsaidii yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ulimwengu ambao umenasibika na Zanzibar kwa njia moja au nyingine. Kwangu mimi mambo makubwa mawili ninayotazama Mohamed. Kitabu cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, ukikifungua tu unakumbana na picha ya tarehe 5 Novemba 2009 inayomuonesha aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati ule Dr. Amani Karume akipeana mkono na Maalim Seif Sharif Hamad wakati ule akiwa katibu mkuu wa CUF, picha inayoashiria maridhiano ambayo ndio alikuja kuleta mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Labda ungejiuliza nini madhumuni ya kuweka picha ile. Dr. Harith katika maelezo ya kitabu ya picha ile anaelezea kwamba amewataja hawa kama ni mashujaa wawili ambao wameanzisha Aina mpya ya utawala Zanzibar ambao utawaleta pamoja watu. Kwa hivyo nafikiri funzo la kwanza kabisa linatokana na hivyo kitabu kilivyoanza kwamba njia pekee ya Zanzibar kupata salama, kupata utulivu, kupata maendeleo, kuweza kusonga mbele, ikajenga mahusiano mema ndani yake na baina yake na nchi nyingine, ni kwanza Wazanzibari wenyewe kukubali kuwa kitu kimoja na kuzishinda zile siasa za fitna za kujigawa na kugawiwa baina ya Wazanzibari wenye asili ya mahala tofauti, kwamba Mzanzibari ni Mzanzibari, kama tulivyokuwa tukisema mara nyingi, tulivyojadili vitabu vingi, iwe wewe una asili ya bara la Afrika, uwe wewe una asili ya Kiarabu, wewe una asili ya Kihindi, wewe una asili ya Kingazija, wewe una asili ya Kichina, wewe una asili ya Kiajemi kwa maana Ushirazi, uwe na asili ya popote, madamu wewe umekubali kwamba Zanzibar ni kwenu. Na katika hapa Muhammad nirejee, wala hatuhesabiani vizazi, maana tuna maradhi haya ya kusema huyu ana vizazi vingapi. Kama alivyosema wengi, uraia, utiifu wako kwa nchi haupimwi kwa kuzaliwa vizazi vingapi. Unaweza ukazaliwa katika nchi hiyo hiyo ukaendea kinyume, na wanaweza kana mtu ambaye kachukua uraia kwa kujiandikisha kwa tajinisi akaipenda nchi hiyo kuliko huyo aliozaliwa. Kwa hivyo ni Wazanzibari sote kwa moja wetu tukasema kwamba hapa ni kwetu, mradi tu tunapapenda, tupo tayari kupatumikia, tupo tayari kupafia ikibidi. Basi sote tukubaliane kwamba sote ni Wazanzibari na hapa ni kwetu, isiwe tunasema hawa ndio wale sio. Tukifanya hivyo maisha itakuwa nchi haisongi mbele. Na tukifika hapo tukikubaliana kwamba sote tuna haki sawa sawa katika nchi hii, basi sote tutatumia nguvu zetu kwa pamoja kuijenga, kuiendeleza na kuipeleka mbele Zanzibar. Na hayo ndio yalikuwa madhumuni ya maridhiano mwaka 2009 na mwaka 2010. Tutegemee kwamba Mwenyezi Mungu ajalie tusirudi tena nyuma kule tulikotoka baada ya mitihani yote, kwa sababu hata baada ya maridhiano bado 2015, 2016 na 2020 tumerudi kule kule. Kwa hivyo na tuombe Mungu kwamba sasa tunapoelekea mbele tusirudi tena kule, tushikane, tusonge mbele pamoja. Nafikiri hilo ndio moja kubwa. Na la pili, kama nilivyosema, huwezi kuyatenganisha mapinduzi na muungano. Kwenye muungano, mwandishi wa kitabu hichi amemalizia pia kwa kutoa hoja kwamba huwezi kukwepa athari za actors au players wa nje ya Zanzibar, na katika hapa hasa ni swala zima la siasa za muungano kwa Zanzibar. Kwa hivyo mwandishi mwenyewe Dr. Harith pia amekuja na pendekezo ambalo mimi naona ni pendekezo sahihi kabisa kwamba njia pekee ya kujifunza na kusonga mbele ni kusarifu upya mahusiano ya Zanzibar na Tanganyika, kwamba hatupaswi kuishi kwa kuogopana, hatupaswi kuishi kwa kuviziana, hatupaswi kuishi kwa nchi moja pengine Tanganyika kutaka kuidhibiti Zanzibar. Tunapaswa kuonana sote kwamba tunakuja pamoja na tunaunganishwa na maslahi ya pamoja. Ni kama vile alivyotoa mifano kwamba ilivyo Hong Kong ambayo baada ya kutolewa na Uingereza kwa miaka 99 iliporejeshwa China, China ilifahamu kwamba hawa tayari wana mfumo wao tofauti na wetu sisi, na wakaitia fursa kuendeleza na mfumo ule. Kuna matatizo hapa na pale huwa yanajitokeza, lakini bado China imetumia Hong Kong kama mlango wa kufungua neema kwao za kibiashara na mambo mengine. Ni hivyo hivyo unavyoiona kwa mfano Singapore ambayo ilifukuzwa katika shirikisho la Malaysia, lakini leo Singapore imekuwa ndio sababu ya kutanuka na kutononoka kwa biashara katika eneo la Mashariki ya Mbali, ikinufaisha Malaysia, Thailand, Indonesia na nchi za kule. Kwa hivyo vivyo hivyo, pengine tukisarifu upya, badala ya kutegana, badala ya kuviziana, badala ya mmoja kutaka kumdhibiti mwenzake, tukijenga mahusiano mapya chini ya misingi ya nchi mbili ambazo kila mmoja anamheshimu mwenzake, basi tunaamini Zanzibar inaweza ikatotonoka na Tanganyika ikatononoka, kwa sababu Zanzibar itakavyokuwa bado itategemea eneo la hinterland ya Afrika Mashariki na Tanganyika ndio pua na mdomo na Zanzibar. Kwa hivyo nasema tukiweza kusarifu upya mahusiano hayo, tutaondokana na siasa zile za kila wakati kutaka kudhibitiana ambazo zimeacha majeruhi, watu kuuawa na hasama kila uchaguzi. Tukenda katika siasa mpya nadhifu ambazo mahusiano baina yetu ndani ya Zanzibar na baina ya Zanzibar na Tanganyika yatakuwa yamejengwa katika msingi madhubuti wa kupendana na kuaminiana, badala ya kila wakati kutiliana shaka na kutaka kila mmoja kumdhibiti mwenzake. Tukifika hapo, nadhani tutakuwa tumesonga mbele vizuri sana kwa pamoja.
Naam, asante sana kabisa Ismail Jussa, na kushukuru sana kabisa kwamba leo umetuchambulia hapa Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, kitabu chake hichi Dr. Harith Ghassany ambacho maudhui yake makubwa kabisa Ni kujaribu kufumbua baadhi ya mafumbo au pengine kuelezea mafumbo yaliyopo katika Mapinduzi ya Zanzibar ya 964. Nakushukuru sana kabisa, nazidi kuombea afya na siha, na inshallah tutakuwa tena pamoja wiki ijayo. Asante Ismail.
Nashukuru sana Mohamed.
Basi nawe mtazamaji wetu, tuendelea kukushukuru, tuendelea kukusanya maoni na mtazamo wako na maswali yako kama unayo, bila shaka kama tulivyosema kwamba kila tukipata wakati karibuni, pengine kila baada ya silsila kadhaa tutakuwa tunakuja hapa kwa ajili ya kujibu maswali na kuzungumza nawe maoni ambayo unayo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.